Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
العفو فاعف عنا يا كريم العفو.
Stawu sufufakum fa inna fi taswiyati sufufi tamami salah. Tujitahidi kwa kadri tunavyoweza tuzinyoshe safu zetu, pia vile vile tusiache mianya baina ya mtu na mtu. Wenye simu tunakumbushana tusisahau kuzizima kwa muda ili tulipatikane katika sala zetu.
Allahu akbar. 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 Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sabbih isma rabbikal a'la. Alladhi khalaqa fasawwa. Walladhi qaddara fahada. Walladhi akhraja al-mar'a faja'alahu ghutha'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sha'a Allah. Innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa. Wa nuyassiruka lil-yusra. Fadhakkir in nafa'ati adh-dhikra. Sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa. Alladhi yasla an-nara al-kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi fasalla. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal-akhiratu khayrun wa abqa. Inna hadha lafi as-suhufi al-ula, suhufi Ibrahim wa Musa.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية. ليس لهم طعام إلا من ضريع. لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ibadallah, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi wa ta'atihi. Qala Allahu ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Sadaqallahu al-azim. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja Bwana Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kupeleka shukurani zetu za dhati kutujalia miongoni mwa watu waliobakishwa na uhai mpaka kufikia katika siku hii tukufu na kuyadiriki masiku matukufu ambayo yamepita hayo masiku 9. Allah atujalie, atukubalie amali zetu. Ndugu zangu katika imani, leo ni siku ya Eid,
Lakini kabla hatujazungumza lolote na nasaha nyinginezo katika siku hii ya leo, mwanzo ilikuwa tufahamu kwani nini maana ya Idi. Ile Idi maana yake ni nini, ili mtu atakapoitambua na kuijua ataweza vile kuithamini ile Idi. Wanawazuoni wanatuambia neno Idi lina maana nyingi sana, lakini wanatuambia hivi: summiya al-Eidu ida lianna fihi awaidul ihsan wa fawaidul imtinani. Imeitwa Idi, kitu ada ni kurejea, ni kitu chenye kujirejea rejea. Sasa imeitwa Idi kwa sababu kuna ihsan ambazo zinajirejea katika kila mwaka kwa Waislamu ulimwengu mzima, na vile vile kuna imtinani, kuna neema katika Idi hii mbalimbali ambazo hazipatikani katika siku nyingine ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaziweka ndani ya siku hii. Lakini vile vile kuna maana wanasema hii Idi inaitwa Idi kwa sababu wanasema yaudu kulla sanatin bifarhin jadid, kila mwaka Idi inakuja kwa furaha iliyokuwa ni mpya. Wengine furaha hii hawakuipata, wameshafika mbele ya haki, ni furaha. Na wapo wengine mwakani wataipata, wengine hawatoipata, lakini inakuja na furaha mpya. Lakini vile vile hii maana ya tatu ndio ya kuzingatia zaidi. Waqila liidi lianna almu'minina zadu ila ta'ati llahi ta'ala, imeitwa Idi kwa sababu ndani yake waumini huzidisha kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Yani siku ya Idi ni siku ya ibada, siku ya Idi ni siku ya kuzidisha taa kwa Muislamu, si siku ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo maana ya Idi wanawazuoni walivyotuhadithia namna ilivyo. Lakini kila jambo lina fadhila zake, ibada yoyote ina fadhila zake. Kwanza tukiacha kwamba huu ni mwezi mtukufu katika miezi matukufu, hapo weka kidoto katika ile miezi minne mitukufu, huwa Dhulhijja ni katika ile miezi mitukufu, weka nukta ya kwanza hapo. Lakini ndani ya mwezi huu vile vile kuna siku tukufu layali al-ashr. Kwa hiyo utukufu ndani ya utukufu, na vile vile kuna hii Idi nayo ni siku tukufu. Kwa hiyo takrima tatu: mwezi mtukufu, masiku matukufu, na vile vile siku tukufu, na ndani ya siku aliyozaliwa Bwana Mtume Muhammad ni utukufu juu ya utukufu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, katika suala la fadhila tutazungumza hadithi moja tu ambayo itakuwa imebeba maana pana za fadhila hii ya siku ya Eid. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min ayamin Katika masiku alamalu salihu fiha, kufanya matendo mazuri ndani yake, ahabu ila Allahi taala, yatakuwa yanapendeza mno mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu kushinda masiku haya 10, ikiwemo hii siku ya leo. Ikiwa katika mwaka kuna kipindi mtu atafanya amali, hizo amali ziwe zinapendeza mno mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hazitashinda hii siku ambayo tunakwenda nayo. Ni siku tukufu. Maswahaba radhiallahu anhu waliposikia hivyo, ikabidi wakataka kuuliza kwa kumithilisha, wala jihadu fi sabilillah, utukufu wa siku hii, amali itakayofanywa itakuwa ni bora kuliko kwenda jihadi fi sabilillah. Qala wala jihadu fi sabilillah, amali itakayofanywa katika siku hii ni bora kuliko jihadi fi sabilillah. Bwana Mtume akasema, illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji'u bidhalik, isipokuwa yule mujahid aliyekwenda na nafsi yake na mali yake hakurejea na hata kimoja katika hivyo, yaani kafa na mali yake kaitoa, huyu atakuwa ndo kashinda mtu mfanya ibada wa leo. Ndugu zangu katika imani, siku ya leo ama katika hizi siku za Idi, Mwenyezi Mungu ndipo alipoumba pepo ndani ya siku kama hizi. Ndani ya siku ya Idi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndimo alimoumba mauraini wa peponi na neema za peponi ndani ya masiku ya Idi kwa hesabu za kiungu. Lakini mti mkubwa wa peponi, shajaratu tubi, ambao majani yake na matawi yake pepo zote za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umeenea, basi umeumbwa ndani ya masiku ya Idi, kwa sababu pepo ni furaha na Idi ni furaha, ndiyo tukaambiwa na sisi tushereheke. Malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, takbira kama hizi ambazo sisi tunafanya, malaika ambao wanaishi ardhini, kuna malaika wanaishi fi sahara na kuna malaika wanaishi fil bahri wa fil barri, na kila sehemu. Baharini kuna malaika wakileta takbira hizo, majabalini kuna malaika wakithamini idi hii wakileta takbira hizo, lakini mbingu zote wakifanya ibada hiyo ya kuleta takbirati, na sisi ndiyo tukawekewa kuanzia leo mpaka mwisho wa masiku haya ya ayamu tashriki, yani sikukuu ya mwisho. Kwa hiyo ukubwa na utukufu wa siku hii ni kubwa katika siku kubwa duniani. Muislamu anatakiwa moyo wake uathirike na siku hii, asiichukulie ni siku ya kawaida. Fadhila zipo nyingi, lakini tutaziacha, tutafikia hapo. Lakini ndani ya siku hizi kuna ibada kubwa, na ndiyo kwa ibada hiyo toka kwa Nabii Allah Ibrahimu alayhi salam, mishalu man kablana, mpaka leo ndio ikaitwa Eidul Udhiya ama Eidun Nahari, Ni Idi ya kuchinja, kwamba katika makubwa yenye kufanywa ndani ya Idi hii ni ile watu kuchinja wakapeana sadaka. Ni jambo kubwa na lina faida nyingi. Sasa kuna faida gani kwa mtu ambaye ana uwezo akaona afanye hilo jambo, na kutakuwa na hasara gani kwa mtu aliyekuwa na uwezo akaona hilo jambo wasilifanye? Ndugu zangu katika imani, katika hadithi ndefu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi tutaichukua na kuinukuu kuhusu huyu mnyama, fadhila pale mtu anapokwenda kumchinja, kumnunua damu yake, manyoya yake, mpaka kufikia kumchinja, kuna faida gani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia mtu ambaye atakayetoka kwenda katika lile zizi la wanyama, akenda akamnunua mnyama kwa ajili ya Idi, zile hatua za njiani ambazo anakwenda, kila hatua moja huandikiwa mema 10. Ile hatua yake moja anaandikiwa mema 10, lakini vile vile anafutiwa madhambi 10 katika faida zake, lakini vile vile anapandishwa daraja 10. Mema 10 anaandikiwa, anafutiwa maovu yake 10, na vile vile kila hatua anapandishwa daraja 10, yule ambaye yuko tayari kuchinja. Lakini wakifika hao itabidi wapatane, yale maneno wanayopatana yatakuwa bure. Yale maneno wanayopatana, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia itakuwa ni tasbihi. Shilingi ngapi? 200,000, 250,000, ama ng'ombe huyu 700,000, ama ngamia huyu sijui milioni ngapi. Haya maneno haya yatakuwa ni tasbihi, hayapiti bure kutokana na utukufu wa jambo hili. Lakini akishakununua huyu, kuna hii fedha anaitoa ni dirham, ama kwa sisi tunasema ni shilingi moja. Kila shilingi moja katika pesa zake kama ni 700,000 itahesabiwa mema 700 anapata kwa jambo hilo. Na vile vile anapomlaza yule mnyama wake kutaka kumchinja, anaombewa msamaha na malaika, na kila ambacho kimesunguruka maeneo yale kuanzia alipo mpaka uwingu wa saba mpaka ardhi ya saba, pale anapomlaza kutaka kumchinja. Na pale ambapo anamchinja, basi Mwenyezi Mungu huwaumba malaika 10. Akisha kuwaumba malaika 10 kwenye kila pembe la yule mnyama, watakaa wanamwombea msamaha ila yaumil qiyama. Hiyo ni faida katika faida za kuchinja. Lakini vile vile akisha kumchinja na kugawa ile sadaka, kuna vile vijipande pande ambavyo anavitoa kwa sadaka, mfano wake ni sawasawa na kuacha mtumwa huru min waladi Ismail, kutokana na watoto wa Nabii Allah Ismail. Kwa hiyo kama itakuwa vipande ni 100, itakuwa umeacha watoto 100 wa Nabii Ismail alayhi salam. Kwa hiyo kuchinja kuna faida kwa wale ambao wataitekeleza amali hii. Lakini vile vile huyu mnyama Vyenu, kwani vitakuwa mapaa yako, itakuwa ndiyo vipando vyenu, mtavukia katika sirati. Lakini na huu mnyama kama ni mbuzi ama kondoo ama yeyote mtu aliyechinja, siku ya Kiyama atafufuliwa yuko mbele ya kaburi lake. Akishafufuliwa kaambiwa atakuwa macho yake ni yakuti, manyoya yake yatakuwa ni dhahabi, na pete zake ni dhahabi. Huyu atakapofufuliwa mtu atakaa kaburini kwake, ataeleza, atasema, wewe ni nani? Sijawahi kukuona kiumbe mzuri kushinda wewe maishani mwangu. Atamwambia, mimi ndiyo kurbani, kile kichinja chako ulichokichinja kwa ajili ya Allah ndo mimi. Mwenyezi Mungu atakipa mawa, na kisha hapo ataambiwa yule bwana, irkab, panda. Akishakupanda atapaa naye mpaka kwenye usawa wa kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao. Katika suala hili tunamalizia kwa hao waliokuwa wana uwezo lakini wakawa wasichinji. Ni dhambi kubwa sana hii. Inatosha hadithi ya Mtume aliposema, si katika sisi yule aliyekuwa hakuchinja na uwezo anao. Ina maana ikiwa si katika Uislamu atakuwa katika nani huyo? Waliokuwa si Waislamu. Na vile vile hadithi nyingine akasema, ikiwa atapenda basi maji afe Myahudi amafe Mnaswara. Uwezo alikuwa nao wa kuchinja hakuchinja. Bwana Mtume akasema, khiyaru ummati, wale watu bora na watu wema katika umati wangu, wao wanachinja, lakini shiraru ummati wanakuwa hawachinji. Mwenyezi Mungu atujalie iwe ni watu atakao tubariki huo uwezo waliobarikiwa nao waendelee kwa uwezo wake Allah, tukitoka hapa tukachinja. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, usikum bitaqwallahi marratan thaniya. Ndugu zangu katika imani, na wahusieni kama ninavyojihusia nami kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumetaja baadhi ya fadhila zaidi na fadhila za kuchinja. Sasa kiujumla, ndani ya siku hii Muislamu anatakiwa afanye nini? Ujumla wa siku hii ni siku ya ibada. Kuna ibada, yani kauli ni maneno. Ajitahidi mtu maneno yake yawe ni ibada, yaani kuzungumza wema, ikiwa hawezi anyamaze kimya, kwa sababu kumwasi Mwenyezi Mungu ndani ya siku hii ni dhambi kubwa sana. Kwa hiyo ibadatul kauli, maneno yetu haya isije ikawa tunaropoka ropoka ovyo, ikawa tunatukanana, mzaha mwingi ndani ya siku ya leo. Ibadatul kauli.
Lakini kuna ibada ambayo inaitwa jismi, ya kiwiliwili, kuanzia harakati zako za jicho, miguu, mikono na kila kitu kinatakiwa kiwe kinamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, isiendee haramu. Lakini kuna ibada inaitwa kalbi, yaani ruhi, fikra zake mtu akae kutafakari neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano, ibada ya kimoyo, ajiulize, kuna wangapi wametangaziwa kwenye matangazo ya kifo wiki iliyopita ama mwezi uliopita? Na leo asubuhi kuna watu wametangaziwa kifo. Mimi nilibahatika kuwa ndani ya siku hii. Atafakari neema ya uhai, atafakari neema ya afya na neema nyinginezo. Asifanye mchezo. Hii si siku ya maskhara wala siku ya starehe zile zilizokuwa sizo. Ni siku ya furaha ambayo Allah anairidhia. Na vile vile kuna ibadatul kasbi, ibada ya chumo lake mtu, yani ibadatul mali, ndiyo anatoa pesa yake anakwenda kununua mnyama, na vile vile akitoa sadaka kwa wale waliokuwa hawajiwezi. Hili ndilo jambo kubwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilifanya katika siku ya Eid. Wale mayatima walikuwa wanahakikishiwa kwamba wanapata furaha, kama ile hadithi ya Mtume Muhammad alipopita katika kiwanja kama hivyo, sikukuu watoto wana furaha, akavikuta vitoto vinacheza cheza pale, lakini kuna mtoto mmoja yeye ikawa kakaa pembeni, na pembeni alipokaa kakamata tama, wenzake wamevaa nguo mpya, wana furaha, wachakula vizuri, yeye hana kitu, kakaa pembeni. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapita, alipomuona yule mtoto akamwita Rasulullah, akamwambia, mala, una nini mwanangu? Akasema, ya Rasulullah, baba yangu mie kafa kwenye vita kadhaa, mama yangu mimi ni mnyonge, sina nguo, sina chakula, sina chochote ya Rasulullah, nipo mimi kama mimi. Bwana Mtume machozi yamemtoka, ikabidi Bwana Mtume akatoa. Yule hana baba, hana kaka, hana dada, yupo ni mtoto ambaye analelewa lelewa tu. Basi Bwana Mtume akamwambia, utafurahi kuwa mimi kuwa ndiye baba yako? Sema, ya Rasulullah, nitafurahi sana kwamba wewe ndiye baba yangu. Takuwa na furaha basi, mimi ndiye baba yako leo. Utafurahi kama huna kaka, Sayyidina Ali ndiye kaka yako. Sasa nimefurahi ya Rasulullah. Basi Ali atakuwa ndiye kaka yako, na Fatima atakuwa ndiye dada yako, na Aisha atakuwa ndiye mama yako. Utakuwa na furaha, sema furaha na kubwa. Kikavishwa nguo nzuri kitoto, kikacheza mwenzake, kikakurupuka nacho. Sasa mtihani tuliokuwa nao Waislamu, starehe zetu hatutofautishi na waliokuwa Waislamu. Siku kama leo watu watafanya israfu, wengine watatupa chakula, wengine pesa watakuwa wanazo, wengine watazimia, wengine watalewea, wengine watafanya kila kitu, wakati kuna mayatima wengi wa Mwenyezi Mungu kawaweka. Kwa hiyo hizi ndizo ibada ambazo tunatakiwa kuzifanya. Kwa kumalizia, kwenye kila furaha Uislamu hugawika makundi mawili. Kila furaha kuna watu watakuwa wao furaha yao ndani yake ina ushaitani, na vile vile kutakuwa na watu furaha yao itakuwa ipo na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Peleka upande wa peponi kumtii Allah. Insha Allah, ndugu zangu, nasaha ziko nyingi. Wazee wanatakiwa wajitahidi, wazazi wetu kama wanavyotulea vizuri, basi waendelee kutulea, kutukataza, kutudhibiti majumbani mwetu. Na kina mama wao ndio walezi wa majumbani. Watoto wa kike wasivae nguo za kimisi. Masala ya ubakaji yapo mengi sana na sababu ziko nyingi sana, lakini katika sababu moja, watoto wanavalishwa vibaya. Ulimwengu mabarobaro wako wengi, hawajaoa, mitihani. Mwenyezi Mungu atuhifadhi juu hayo, na wale watakaokuwa Mwenyezi Mungu kawajalia mamlaka ya kukataza haya kupitia dola, basi awape nguvu kama wanavyofanya, wajitahidi haya kuyapigia vita. Mwenyezi Mungu awape taufiki, sheria zilizowekwa zifuatwe katika masala haya kwa ihsani za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kullukum rai wa kullukum mas'ul an raiyati, kila mmoja ni mchunga na ataulizwa kuhusu uchunga wake katika nafasi ambayo Allah akamjalia. Insha Allah, tunamuomba Allah atujalie kheri na baraka kama alivyotufikisha katika mwaka huu, basi mwaka ujao atufikishie. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi. اللهم صل وبارك على أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أبو بكر رضي الله عنه، وعمر رضي الله عنه، وعثمان رضي الله عنه، وعلي رضي الله عنه، وإلى جميع صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم والتابعين والتابع التابعين من إحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وكل عام وأنتم بخير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
الله أكبر، الله أكبر.
La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah, la na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. La ilaha illallah wahdahu wa sadaqa wa'dahu wa nasara 'abdahu wa 'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala ashabi sayyidina Muhammad wa ala ansari sayyidina Muhammad wa ala azwaji sayyidina Muhammad وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا.
Alhamdulillah rabbil alamin, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kukamilisha swala hii ya Eid al-Adha. Ndugu Islam, swala ya Eid ya leo iliswalishwa na Ustadh Halili Salum na khatibu alikuwa ni Maalim Hamidi Ali. Jazakallahu khair, Mwenyezi Mungu awape umri mrefu pamoja na sisi tudiriki Idi nyingine na nyingine nyingine tuziwahi inshallah. Kama kawaida, hatuna muda mrefu, kwamba pembeni kule kuna vikapu tumeviweka, kuna ndoo zimewekwa kwa ajili ya sadaka, harakati zetu hizi ambazo tunaendelea nazo kila mwaka. Kama tunavyoona kila mwaka tunaongeza ongeza ili kupata nafasi nzuri, hata kama itatokea dharura ya mvua basi iwe tuswali palipokuwa pazuri. Alhamdulillah, mwaka huu hakuna mvua, lakini pia tumeweka vile vya kujikinga na mvua iwapo kwamba itatokezea. Alhamdulillah, na michango yetu ndio hayo hayo ambayo mnaiona, tunaweka mole kwenye vikapu, tunapitisha bahasha kwenye misikiti, kwenye majumba kwa ajili ya kufanikisha jambo hili la kheri ya swala ya Idi, kuswali katika viwanja. Kwa sababu ni swala ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasisitiza kwamba swala za Idi ziswaliwe katika viwanja. Kwa hiyo ni sunna kubwa tunaipata. Kwa hiyo chengine kwamba swala hii pia huwa tunairekodi kwa kutumia YouTube hizi. Ukitaka kwenye YouTube Sulsesa TV online basi utaikutia, na vile vile huwa kuna CD ambazo huwa tunazitoa. Mwaka ule inshallah tulisahau, lakini mpaka zile CD za Idi ya Mfungo Mosi zipo. Kwa hiyo tuwasiliane na wale viongozi wa misikiti ambao tunakushiriki hapa, zile CD zipo kwa ajili ya kuona, na vile ukipata CD pia utakuwa umechangia katika harakati yetu hii, utapata kujua, utapata kuona, lakini pia utapata kuchangia. Kwa inshallah zitakapotoka na hizi basi toka siku mbili tatu kwa CD tayari, tuwasiliane na viongozi wa misikiti yote iliyotuzunguka, zile CD zitakuwa zinapatikana. Wale wa simu kubwa basi wafungue tu kwenye YouTube Sulsesa TV online, basi hii swala yote na harakati zote hii watakuwa wanaiona. Tumpishe mwenyekiti wa kamati ya swala ya Idi ili azungumze machache naye na atulie dua. Lakini vile vile tusahau uwepo wa mwakilishi wetu wa jimbo la Chumbuni, katibu wa jimbo la Chumbuni, katibu wa jimbo pamoja na madiwani na masheha wote na wote Waislamu wapo hapa katika shughuli yetu hii. Kwa mwenyekiti, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya kamati ya maandalizi ya shughuli hii, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye kwa ihsani na mapenzi ametubakisha mpaka siku ya leo kuidiriki swala hii. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azikubali amali zetu na atusamehe makosa yetu. Jambo la pili ni kwamba kwa niaba ya kamati tunatoa shukrani kwa michango yenu mpaka kufikisha hali hii, na si vibaya kutoa takwimu katika shughuli yetu hii. Akina baba na akina mama tumechangia mpaka kufikia leo na tukakusanya karibu shilingi 1,200,000. 1,200,000. Na shukrani za pekee kwa upande wa kina mama, Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri na awape moyo wa kutoa. Lakini pia ilikuwa tathmini ya matumizi ilikuwa karibu 900,000. Tumevuka malengo, ni jambo la kushukuru sana. Lakini pia tukapata fikra hii itabidi tuifanyie kazi ya kina baba na kina mama, kwa sababu hii shughuli itakuwa ni endelevu kila mwaka. Sasa imekuja fikra kwa nini tusifanye mpango tukanunua mashamiana yetu ikawa tunatumia pia, tukalifikisha hili kwa kamati husika, lakini tukaona hili kwa kipindi hichi au kwa muda huu ni ngumu, kwa sababu shamiana moja thamani yake karibu milioni 4. Shamiana moja thamani yake kwa kununua karibu milioni 4. Sasa hii ni fikra ambayo naitupa kwenu nyinyi, inshallah tufanye fikra kwa wale ambao Mwenyezi Mungu atawajalia Au michango zaidi ili tufikie pahala pakuwa na sisi badala ya kukuni kila kipindi tunayo masamiana yetu. Na jambo lingine ni kwamba hotuba tumeisikia, Mwenyezi Mungu amjaze kheri mkhatibu kwa kutukumbusha faida zinazopatikana katika hii ibada ya udhiya. Mara nyingi huwa tunalalamika kwamba hatuna uwezo, kwa sababu sasa hivi mbuzi anatembea kwenye kama 100,000 mpaka 120,000, kumpata mbuzi inakuwa ni ngumu. Lakini jambo lolote kama utakusudia kulitekeleza na ukawa na malengo, basi halishindi. Kwa wale ambao hatuna kitu, tutie nia na azma na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ifikie kiwango ibada hii ya kuchinja tuitekeleze. Yaani kila mwezi jilazimishe uweke angalau 10,000, angalau 10,000. Sasa kipindi cha mwaka kikifika utakuwa na 120,000, 120,000 tayari thamani ya mbuzi. Kwa hivyo inshallah kila mmoja atie nia na azma, kila mmoja anajua uchumi wake na mipangilio yake, lakini tutie nia ya kutekeleza ibada hii, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analipa malipo kutokana na nia. Lakini jambo lingine ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Maana ya aya nadhani mashehe wapo na karibu sote na ifahamu. Lengo na madhumuni ya aya hii ni kwamba Waislamu tusikatane, tusifarikiane, tuwe kitu kimoja, si kwa sababu za kisiasa, si kwa sababu za udini, si kwa sababu za ukabila, si kwa sababu nyingine. Waislamu sote tuwe kitu kimoja, tusaidiane, na hasa siku ya leo wale ambao wamekoseana koseana, basi wapeane, watakane radhi, wawe kitu kimoja, kwa sababu hakuna mkamilifu isipokuwa mkamilifu nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa saa hiyo, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atuwezeshe kutekeleza yale yote ambayo tumeyasikia, na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azikubali amali zetu. Al-Fatiha.
Amin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالعقيدة للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب الدين وعذاب القبر وعذاب الفقر، وارزقنا نظر إلى وجهك الكريم. سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Inshallah, jazakallahu khair, kullu ami wa antum bikhair. Ila tu tunaomba kwamba tukishainuka tu basi tusaidiane kwa kuja mabusati kwa ajili ya kuboresha sehemu ya ikautakiwa. Kama tulivyosaidiana kuyatalika, basi tusaidiane kuyakunja kwa ajili ya kuyarambisha, kurejesha katika sehemu yetu. Tukumbatiane, tusameheane kwa wale ambao tumekosana. Leo ni